Kidume na momba jalali, mwanapotoka napokwenda kote ni mbali. E Mola ya maisha ni hatari, napotaka kutafuta usiwe mbali. Maana napambana jua kali, hata nkiumwa Mola wendo hospitali. Na sina muda wa kujivinjari, bado najituma, lengo tu nifike mbali. Nataka miliki mipesa, magari, majumba, ila wanateswa na da na vile na kesha pambana, wanafiki wananuna.
Watu wanatarajia kama nani Founder TZ ataonekana Wasafi Festival. Ni sisi tuko Dar es Salaam tukatarajia tuko sasa hivi atakitimua vumbi. Vipi ilikuwaje, walifanyaje tena uongozi?
Hapo kwanza mimi ni mtu kwanza ambaye nasimamiwa na serikali.
Yeah.
Serikali UNHCR, ofisi ya mkuu wa kambi hapa. Sasa walitokea kuniona na mimi ni mtu ambaye nijulikanaga sana.
Kabisa.
Wao kutokea kuniona wakawa wamesema si udogo ni wa kambini. Wakawa wamesema kwamba udogo hawezi akaperform Wasafi Festival, maana yeye mwenyewe kwanza amekuja kimagendo.
Kweli.
Kibali sio halali, na ikibidi aperform, akisema ati aperform inabidi kwanza arudi nyumbani kwao, ndo atakuja tena aanzie process mpya, ndo atakuja tena kuna nini kufanya hivyo vyake hiyo mambo yake.
Ndugu inakuwaje?
Poa.
Mzima.
Ndio.
Vipi, pole kwanza na safari.
Asante.
Sasa hivi najua umetoka Bongo, sasa hivi upo nyumbani Kigoma hapa.
Ndio.
Vipi umetuletea nini wana Kigoma?
Nimekuja huku kumwangalia Maza, na nimekuja huku kwa yani nimekuja tu kumwangalia Maza, sina mengi ya kusema.
Maza vipi ulipofika nyumbani Maza ulimkutaje?
Maza kwanza, Maza alikuwa anaumwa. Ndo kitu ambacho nilikuja kumwangalia huku, na nilimshukuru Mungu, nilimkuta Mungu ameshasaidia, ishakuwa afadhali kidogo.
Mapokezi ya ngoma ulionaje?
Tuseme kwanza asante na nashukuru sana mashabiki zangu kwa kuwa wamenichangizia support kubwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwashukuru wao pia na media. Bila wao mimi siwezi nikafanya kazi. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme sasa hivi ulivyoona ile ngoma nani, ngoma nani tuseme nitatokaje na hii sasa hivi nipushie. Ngoma ipi ambayo sasa hivi uniona kama inaenda kwa kasi tofauti na ngoma nyingine?
Niepushie ni ngoma ambayo natembea vizuri na ni jambo la kumshukuru Mungu, maana ngoma nafanya vizuri.
Inafanya vizuri.
Ndio.
Sasa hivi ulipo post hivi ukaona one day inafika K1 sijui na ngapi hivi, kwako jisikiaje? Moyo wako ulijaa na furaha nini?
Unajua huwezi ukajisikia vibaya kwa sababu ni jambo ambalo wewe ulikuwa unatarajia, lakini limekuwa, kwa utajisikia tu vizuri.
Vizuri.
Ndio.
Vipi changamoto zilikuwepo za kazi kipindi umeshuti, kwa maana umeshuti mazingira tofauti na hapa nyumbani?
Changamoto zilikuwepo, changamoto nyingi. Machozi, lakini ilishindikana kwa sababu machozi yangu waga siyaelewi elewi.
Kwa hiyo hauzai kulia nini?
Ndio, yani yakitoka mara kwanza na waga ni shida. Na changamoto nyingine ilikuwa ile teki kule, kuna mto fulani hivi, ni mto mkubwa. Sasa pale wanasemaga kwamba panapatikana mamba. Alafu
Wapi mtu mkubwa pale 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 Makere pale.
Amna, ni pande za Mvugwe huku.
Pale za Vugu ya.
Alafu Malagarasi.
Ulifika Malagarasi? Hongera sana.
Asante.
Uliona mamba huko eh?
Hamna wazo, unaniona hapa ningeliwaje?
Kisha kwaje?
Ndo nilikuwa naogopa maana tulikuwa kwenye kidaraja fulani kikubwa sana hivi. Alafu tu kidaraja kilikuwa na vitu kama sijui twa kuingiza hewa tu.
Kama welewelewe hivi.
Sasa ndo nikawa kidogo unaweza nikadumbukia na kuwa ni vibaya.
Yaani kidogo pale unginani ungepiga chini pale.
Ndio.
Na changamoto ilikuwa kubwa sana. Biti ya nipushie na biti ya nani support. Yapi uliona kama ilikuvutia sana zaidi? Au ulipoingia studio tukaona hii kwa haraka kwa maneno ya kwa maneno haraka kwa kaamua kuimba.
Biti ya Niepushie ni biti ambayo ilini surprise sana, maana mwenyewe alitengeneza, akawa ameniambia kwamba dogo njoo huku kuna biti fulani ile Niepushie nataka unipitie nayo. Mimi kupita ikawa imeni surprise, ikawa ni nzuri na nikaipenda.
Hivi founder kama founder anapopewa na producer eti dogo ingia hapo mjengoni anza kuimba, je, unachukua siku ngapi ili kukariri nyimbo moja kwa moja?
Nyimbo ni kutokana ambavyo naiandika. Naweza nikaiandika, naiandika kama siku Nikiandika siku moja, naweza nikaikariri kama siku tatu tu hivi naikariri. Lakini ikiwa ni nyimbo kubwa na kuiandika tu vizuri, kuandika taratibu, waga naikariri hata wiki mbili hivi.
Wiki mbili.
Ndio.
D-Voice unamfuatilia vizuri?
D-Voice namjua.
Unamjua? Unamjua, unamfahamu?
Namjua.
Unamjua. Vipi uimbaji wake wa D-Voice na wako vipi? Unapolinganisha uimbaji wake na wako vipi, au style ya ndani au unavyomwangalia muonekano wake vipi, unaweza kumzidi nini?
D-Voice amna, siwezi nikamzidi kwa sababu mwenyewe ni mkubwa wangu. Unajua mkubwa siku zote wakati wanazidi.
Yeah. Sasa mbona uimbaji wako unamzidi Tundamani? Tundamani ni mkubwa kwako.
Tundamani wewe ndio unaweza ukasema hivyo, lakini ni mkubwa kwangu, ashanizidi kitu tayari. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tuseme D-Voice kwanza ni chipukizi kama wewe. Sasa ni waje unamwaminisha kwamba anakuzidi sasa hivi. Lakini bado ni chipukizi kama wewe.
D-Voice alianza kazi mapema kabisa mbele yangu kwanza. Na ndio maana nasema ni mkubwa kwangu na atazidi kuwa mkubwa kwangu kikazi kivyovyote vile tu. Ndio.
Kwa hivyo namkubalia asilimia ngapi?
Mimi namkubali asilimia zote, maana anafanya kazi nzuri tu na ni msanii mzuri ambaye anafanya vizuri. Ndio.
Msanii gani hapa Bongo ambaye anaweza kukuzidi nani talent? Uwezo wa kuimba tofauti tofauti na wewe.
Tofauti na mimi wapo wasanii wengi tu. Yupo Blaza Mondi, yani ni wengi sana. Yani wote ambao nawajua wasanii wakubwa wote wananizidi kuimba na wote ni wakubwa zangu na nawaheshimu. Ndio.
Kwa hiyo tuseme Mondi anakuzidi kuimba.
Mondi ananizidi kuimba. Sasa nikajilinganisha na Mondi maana ni mtu ambaye alitangulia kwenye kazi ya mziki na ni mtu ambaye anazidi kupambania kipaji chake kama mimi ambavyo najipambania, na imani tu Mungu atabless, lakini Mondi ananizidi kazi.
Lakini kuna mtu anaweza kuwa mtu mzima, anajua ni maarufu, star nini, ana pesa, lakini uimbaji wake na mwimbaji mtu mwingine inakuwa tofauti, unajua hivyo.
Najua, lakini pale kwa Mondi yani sidanganyi. Pale kwa Mondi sidanganyi, lakini ananishinda kazi.
Kwa sasa hivi tuseme hapa Bongo unajikubali asilimia ngapi wewe? Wewe kama founder TZ.
Mimi hapa mimi najikubali kwa kazi ambayo nafanya. Siwezi nikasema asilimia ngapi. Naweza nikaja nikasema asilimia kani vibaya, lakini najikubali asilimia robo, 50 kushuka.
Shuka kabisa.
Ndio.
Upo nyumbani vipi, unatarajia lini kupiga collab na wasanii hapa nyumbani kwetu mkoani Kigoma, hususan ni wilaya ya Kasulu?
Kazi inawezekana, lakini sasa ni kufuatana na uongozi wangu. Ya, na wapo wengi washakuja tufanye kazi, lakini ni wengi kama Avri.
Kama nani wewe? Afri Simba. Mbona ipo Marekani tayari?
Avri. Inawezekana tu kwa sababu wana maongezi, lakini kutokana na uongozi wangu, kwa sababu mimi nasimamiwa kwa sasa, nasimamiwa na uongozi mara nasimamiwa na uongozi
Uongozi wa juu. Tuseme Z Sound.
hamna. Kuna Wasafi, kuna nani, kuna yani ile Wasafi ndo ya kwanza, hii hapa ndo ya pili.
Wasafi?
Kwa hapo inabidi yani wakiongea na wataanza kwanza na wakiongea na hao wanafikisha habari kule. Sasa ndo mambo akawa yameingiliana hivyo.
Kwa tuseme hapa nyumbani Kiforo, Nyago vipi hawajawahi kuja eti dogo tunataka collab?
Au bado, lakini wakija mimi nipo tayari kufanya kazi, ila sasa ni kufuatana sana na uongozi ambavyo utakubaliana, tufanye tusifanye.
Vipi unatarajia kurudi lini Dar es Salaam?
Dar es Salaam soon tu hivi mambo yatakuwa vizuri, maana naenda shuleni kusoma. Na Mungu akisaidia naweza nikafanya na kazi baadhi.
Kwa vipi watu watarajia kama nani Founder TZ ataonekana Wasafi Festival? Ni sisi tuko Dar es Salaam tukatarajia tuko sasa hivi atakitimua vumbi. Vipi ilikuwaje, walifanyaje tena uongozi?
Hapo kwanza mimi ni mtu kwanza ambaye nasimamiwa na serikali, serikali UNHCR, ofisi ya mkuu wa kambi hapa.
Yeah.
Sasa walitokea kuniona na mimi ni mtu ambaye nijulikanaga sana.
Kabisa.
Wao kutokea kuniona wakawa wamesema si udogo ni wa kambini. Wakawa wamesema kwamba udogo hawezi akaperform Wasafi Festival, maana yeye mwenyewe kwanza amekuja kimagendo.
Kweli.
Kibali sio halali, na ikibidi aperform, akisema ati aperform inabidi kwanza arudi nyumbani kwao, ndo atakuja tena aanzie process mpya, ndo atakuja tena kunani kufanya hivyo vyake hiyo mambo yake.
Vipi neno la mwisho kwa mashabiki wa Founder TZ unawaambiaje mwaka huu utatoa ngoma ngapi?
Mwaka huu ni kufuatana sana mapokezi ya ngoma ambavyo watakuwa bado tunasikilizia hii hapa Niepushie itakavyoenda.
Ikifika mahala tutaangalia jinsi gani, wataangalia viongozi, wataangalia jinsi gani ya kufanya. Na ningeomba tu kama hujasikia, kama kuna mtu yoyote ambaye hajasikia kazi yangu ya Niepushie hii kazi mpya ambayo iko mjini YouTube kwenye akaunti yangu ya Founder TZ, ningeomba tu uingie uandike Founder TZ na imani utaipata na utasikia kazi. Ndio.
Nakushukuru kwa muda wako bwana.
Asante.
Mungu akusaidie na imani utafika mbali.
Asante sana.